Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwasikie watu wa Mtwango peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Mtwango peke yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mtwango. Amen. Sisi ni watumishi wa Mungu kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, God's Kingdom Business, yani GKB, ambao tunajihusisha na kazi moja tu ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Hatuhubiri habari za madhehebu, hatuhubiri habari za makanisa, hatuhubiri habari za dini, lakini tunahubiri habari za Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupo mahali hapa Mtwango kwa siku 8, kuanzia siku ya leo tarehe 2 hata ile tarehe 9 wa mwezi wa 3. Tutakuwa tunafanya mambo yafuatayo ndani ya hizo siku 8 atakazokuwa hapa Mtwango. Jambo la kwanza, tuna mkutano wa nje ambao unafanyika kila siku jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Alafu baada ya hapo, haleluya, haleluya, haleluya,
Yes. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza ni uinjilisti wa nyumba kwa nyumba ambao unafanyika asubuhi saa 3 mpaka saa 6 mchana. Alafu jambo la pili ni mkutano wa nje ambao unafanyika kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Jambo lingine, tutakuwa na elimu ya ujasiriamali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa elimu ya ujasiriamali, tutatangaza siku ambazo tutafanya elimu ya ujasiriamali mahali hapa. Tutafundisha jinsi ya kutengeneza sabuni, jinsi ya kutengeneza karanga za mayai, jinsi ya kutengeneza na vitu vingine vya ujasiriamali. Lakini pia tutafundisha na elimu ya fedha ili uweze kujikimu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuna huduma ya Usamaria Mwema. Kama mmeona waliokuwa wanapita huko majumbani, walikuwa wanagawa nguo na vitu vingine kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo ukiona wanapita huko majumbani kwenu kuhubiri Injili alafu wanagawa nguo, msije mkasema ni Freemason au ni wachawi. Hapana, ni huduma ya Usamaria Mwema ambayo tunaitoa kwa ajili ya watu wa Mtwango wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo vitu ambavyo wanatoa kwa majumbani ni vitu ambavyo watumishi wa Mungu wametoa sadaka, wametumia fedha zao kununua kwa ajili ya wewe mwana Mtwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya hizo siku 8 tutakuwa na hayo mambo ambayo tunayafanya, lakini pia tutakuwa na sinema, tutakuwa tunaonyesha sinema. Tutatoa taratibu, tutatangaza mahali hapa sinema, tutaonyesha sana. Na katika tambulisho majeshi ya Bwana, majeshi, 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 majeshi yakipiga, majeshi yakipiga, majeshi yakipiga, majeshi yakiua, majeshi yakiacha popo, majeshi, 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 majeshi yakipiga. Amen. Bila kupoteza muda, nitamkaribisha mchungaji kutoka kanisa la NLC. Atakwenda kutambulisha wenyeji, alafu atakwenda kutoa na neno la ufunguzi kwa ufupi, na atakwenda kufungua mkutano rasmi. Karibu mchungaji.
Haleluya. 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 Hebu wote tuinue mikono namna hii. Inua mikono juu namna hii. Alafu unarukaruka hivi. Fanya fanya hivi. Moto umewaka. Moto umewaka.
Moto wa Yesu, moto umewaka.
Neno la Mungu ambalo tutaenda nalo katika siku ya leo, ambalo linatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8, Yohana Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa 31 hadi ule wa 36. Maneno ya Mungu yanasema hivi: tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu wazao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Watumwa wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Mstari wa 36 na wa mwisho, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Makofi mengi sana kwa Bwana Yesu. Mshangilie tena Bwana Yesu wakati mtumishi anasogea hapa mbele.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Nisikie shangwe na vigelegele, nisikie shangwe na vigelegele. Haleluya. Bado sijasikia, bado sijasikia, bado sijasikia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa majeshi ya Bwana, naomba tukawasalimia watu wa Mtwango. Naomba ufanye mkono wako namna hii. Majeshi ya Bwana, naomba ufanye mkono wako namna hii. Majeshi, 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 majeshi akipiga, majeshi akipiga, majeshi akiwa, majeshi akiwa, yakiacha Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Tunamshukuru sana Bwana kwa kutupa neema ya kuwepo mahali hapa. Kuwepo kwenu mahali hapa si bure. Ninaona watu wengi wanaenda kuinuliwa na Bwana. Ninaona watu wengi wanaenda kubadilishwa maisha. Ninaona watu wengi wanaenda kubarikiwa kupitia mkutano huu wa siku 8. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haina shida. Bwana alinibariki sauti ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nione mtu ambaye yuko tayari kusikia neno la Bwana akinyanyua mkono wake namna hii. Mtu ambaye yuko tayari kusikia neno la Bwana, hebu chapa makofi yako. Chapa makofi yako. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, Bwana ametupa neema ya kuwepo mahali hapa. Bwana akaniambia nina kusudi kubwa na watu wa Mtwango. Bwana akaniambia wapo watu ambao wamekuwa wakiteswa na ibilisi shetani. Hao watu nimekusudia
Kuwaweka huru ili wawe huru kweli kweli. Wacha nikwambie neno la Bwana, mtumishi ametoka kulisoma, amesema hivi tena, Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Wacha nikwambie, tunaishi katika dunia ambayo hatuna ule uhuru kama mtu, hakuna uhuru wa mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo tunaenda katika dunia hii, lakini ule uhuru ambao Mungu anataka uwe nao, hauna huo uhuru. Ngoja nikwambie, unavyokuwa mtumwa kuna mambo hauwezi kuyaona. Ninakumbuka Tanzania kabla haijapata uhuru tulikuwa mateka, watawala, watu wa Marekani, watu wa Uingereza, watu wa Ujerumani walikuwa wakitutawala kabla hatujapata uhuru. Tanzania nchi nzuri mno, tulibarikiwa milima, tulibarikiwa rasilimali, lakini rasilimali zetu zilitumiwa na Waingereza na Wajerumani. Ndivyo alivyo Hata mtu ambaye hayupo huru, mali zake, vitu vyote ambavyo Bwana amempa hataweza kuvitumia. Ngoja nikwambie, unapokuwa mtumwa, vile ambavyo Bwana amekuandalia hapa duniani hautaweza kuvifaidi, hautaweza kuvifaidi. Utakuwa unatumikishwa kwa yale ambayo hauyapendi, kwa yale ambayo hauyataki. Mtu ambaye ni mtumwa ni mtu ambaye hafanyi lile alipendalo, anafanya lile ambalo anaambiwa alifanye. Haendi pale anapotaka, anaenda pale ambapo anaambiwa aende. Lakini Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu, amekuja duniani kumkomboa kila mtu kutoka kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, kataa utumwa, kataa utumwa, mkubali Yesu, uwe huru kweli kweli.
Kataa utumwa. Kataa utumwa. Mkubali Yesu. Uwe huru Kweli kweli.
Kataa utumwa, kataa utumwa, mkubali Yesu, mkubali Yesu, uwe huru kweli kweli.
Kataa utumwa. Kataa utumwa. Mkubali Yesu. Mkubali Yesu. Kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Tanzania kabla haijapata uhuru, watu wa Tanzania walikuwa wanateseka, watu walikuwa wananyanyuliwa, wanapelekwa nchi zingine, wanaenda kutumikishwa bila malipo yoyote. Ndivyo alivyo mtu ambaye hayuko ndani ya Kristo. Shetani anamnyanyua, anaenda kumtumikisha, anakuwa mganga wa kienyeji, anaenda kumtumikisha, anakuwa ni mtu wa dhambi, ni mtu ambaye amezoelea dhambi, ni mtu ambaye anafanya yale ambayo muumba wake hakumpangia. Mtu ambaye hayupo ndani ya Kristo, huyo ni mtumwa. Yesu anawaambia wale, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na ukishakuwa mtumwa wa dhambi, wewe unatumiwa na shetani. Ndio maana sio wewe huoni ni ajabu kuwasema watu vibaya, huoni ni ajabu kuwachonganisha watumishi wa Mungu, huoni ni ajabu kujiuza, huoni ni ajabu kunywa pombe kupita kiasi, huoni ni ajabu kufanya kila aina ya dhambi. Lakini nataka niwaambie, Mungu alipotaka kuikomboa Tanzania, turudi hapo hapo kwenye Tanzania. Mungu alipotaka kuikomboa Tanzania, alimuinua mtu mmoja anaitwa Nyerere, ndiye aliyefanyika njia ya kuikomboa Tanzania. Kuna kila taifa ambalo lilikuwa limetekwa, mtu mmoja mmoja alipatikana ambaye ameokoa taifa. Mtu anaweza akaokoa taifa, lakini hakuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Kunaye mtu mmoja aliyetoka mbinguni aliyesema, Bwana, mimi niko tayari, nitume duniani nikawakomboe. Kuna mtu bado hajanielewa, kuna mtu bado hajanielewa, kuna mtu bado hajanielewa. Serikali haiwezi kutuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Serikali imeweka jitihada mbalimbali, zipo sheria mbalimbali, hata polisi wapo wanazuia uhalifu, lakini bado uhalifu unaendelea. Serikali imeweka jitihada.
Haleluya. Kazi ya Yesu Kristo kuja duniani ni kuwakomboa wanadamu kutoka kwenye utumwa ili wawe huru kweli kweli, ili wawe huru kweli kweli. Alichokifanya Yesu Kristo, alikuja duniani akayabeba dhambi zetu. Tulistahili adhabu, tulistahili kuchapwa, tulistahili kwenda kwenye moto, lakini kupitia Yesu Kristo alikuja kutukomboa kwenye ghadhabu ya moto, alikuja kutukomboa kwenye adhabu ya moto. Ndio maana ninasema kataa utumwa, mkubali Yesu ili uwe huru kweli kweli. Nisaidie kumwambia jirani yako, kataa utumwa, mkubali Yesu uwe huru kweli kweli. Sio kazi kumkubali Yesu. Nisaidie kumwambia, sio kazi kumkubali Yesu, ila ni kazi kubaki kwenye utumwa.
Utumwa hauna malipo. Ndiyo maana mtu anaweza akafanya dhambi na asifaidi chochote. Mtu anaweza akawa mganga na shetani ampi hata tuzo yoyote. Ndiyo maana mtu anaweza akawa na digrii ya uzinzi na asifaidi chochote. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, wapo watu ambao wamebarikiwa ndoa, lakini ndoa zao hazina amani kwa sababu bado wapo kwenye utumwa.
Ndio.
Hata Tanzania
Kabla haijapata uhuru hatulikuwa hatuna amani, lakini tulipopata uhuru Tanzania ina amani. Tanzania tunaishi kwa furaha kwa sababu tulipata uhuru. Ndivyo alivyo mtu yeyote atakayeingia ndani ya Kristo, amani itakuwepo kwenye maisha yake, furaha tele itakuwepo kwenye maisha yake. Unaona namna Tanzania inavyoendelea kuendelea kwa kasi, unaona maendeleo ya kila siku, maendeleo ya kasi. Hayo ni baada ya uhuru. Hii ndivyo alivyo mtu atakayeingia ndani ya Kristo, maisha yake yatabadilika, maisha yake yatabadilika, maisha yake yatabadilika, maisha yake yatabadilika, maisha yake yatabadilika. Reka pashakata reke pokotianda reka papopo ranto ngoriata rato topoine ranto namasataya. Hebu naomba upandishe mkono wako, pandisha mkono wako, nifuatishe maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, mimi nakataa utumwa, mimi nakataa utumwa, ninaomba uhuru, ninaomba uhuru kwenye maisha yangu, ninataka kuwa huru, ninataka kuwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Unapopata uhuru kwenye maisha yako, uwe na uhakika unaweza ukawa yeyote wakati wowote, unaweza ukaenda mahali yoyote wakati wowote, hakuna atakayekuzuia.
Ndio. Ndio.
Hebu angalia mfano huu, mtu ambaye yupo kwenye kifungo hawezi kwenda mahala popote.
atabaki hapo hapo kwenye kifungo. Lakini unapompokea Yesu Kristo, neno la Mungu linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yote yamepita. Tunapotaka kumpokea Yesu Kristo, hatuangalii sisi ni watenda dhambi kiasi gani, hatuangalii tumefanya mabaya kiasi gani. Tunachoangalia, tunaangalia ule msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba wa Yesu Kristo kwa wale wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi tunaomwamini Kristo, kwetu sisi ni nguvu. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Neno la Mungu linasema, mimi ni Mungu nikusameheaye dhambi zako, wala sintazikumbuka. Anasema mimi ni Mungu nikusameheaye dhambi zako, wala sintazikumbuka, wala sintazikumbuka. Yesu Kristo alikuja kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, alikuja kutukomboa kutoka kwenye ufalme wa giza, akatuingiza kwenye ufalme wa pendo lake, kwenye ufalme wa pendo lake. Neno la Mungu linaniambia kwa kuwa ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka, utaokoka, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, ila kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Hakuna namna tunaweza tukampata Yesu isipokuwa kwa kukiri kwa vinywa vyetu na kuamini kwa mioyo yetu ya kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba watu wote tupandishe mikono juu. Funga macho yako. Ee Bwana Yesu, usinifuatishe mimi nakuombea. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa dakika hizi chache ulizonipa kulinena neno lako. Asante kwa sababu sijasema maneno yangu, nimesema neno lako.
Asante kwa kila kinywa ambayo kimesikia neno lako. Asante kwa kila sikio ambalo limesikia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba mahali hapa uwavune wale uliowakusudia kuwavuna. Sina maneno ya kushawishi wale uliotaka waje kwako leo. Naomba uwavute wewe kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hata ile zawadi ambayo umeandaa kwa wale wote watakaokupokea leo, watakapokupokea waende nao nyumbani kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukiwa umeendelea kufunga macho yako hivyo hivyo, kama uko tayari kumpokea Yesu Kristo, ninaomba usonge mbele hapa dakika moja. Ipo zawadi ambayo Mungu ameniambia ameandaa kwa wale wote ambao watampokea leo. Kama uko tayari kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, songa mbele hapa dakika moja. Asante mnaoendelea kusonga mbele. Asante mnaoendelea kusonga mbele. Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Watu wote sogeni mbele tuombe kwa ajili yenu. Watu wote sogeni mbele tuombe. Tunaenda kumalizia, mvua haitatukuta. Rokosha kataya. Rakosha kataya. Uko mahali hapa upako wa kuwaponya wagonjwa. Uko mahali hapa upako wa kuwaponya wagonjwa. Hautarudi na ugonjwa wako. Rakosha kataya. Majeshi ya Bwana yatakuwa akiandika maoja watu Uko upako wa kuwaponya wagonjwa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaenda kuombea wagonjwa wote, tunaenda kuomba na kwa ajili ya watu wote. Uko upako wa kuwaponya wagonjwa. Hakuna mgonjwa atakayerudi kama alivyorudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu ninaachilia nguvu ya Mungu ipite katikati ya watu hao, ipite ndani ya kila mtu aliye mgonjwa apate uponyaji.
Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.